Yes, it's over kati ya kocha Pedro Gonçalves na Yanga. Pedro Gonçalves amefukuzwa jioni hii baada ya performance mbovu kabisa siku ya leo dhidi ya KMC. Mashabiki walianikiza sana baada ya mechi kumalizika, lakini kiuhalisia mechi ya leo ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi. Kiuhalisia Pedro Gonçalves alitakiwa kufukuzwa baada ya mchezo wa fainali ya Muungano Cup kati ya Simba na Yanga. Viongozi wa juu wa Yanga hawakufurahishwa hata kidogo na matokeo dhidi ya Simba baada ya kufungwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ni kama watu walikuwa wanamtazama Pedro Gonçalves ni nini ambacho atafanya baada ya kufungwa na Simba, na baada ya hapo Yanga wakaelekea kwenye dabi ya pili, akapata sare akiwa anatoka nyuma. Performance wise watu walikuwa na question mark, question mark. Leo dhidi ya KMC watu wameona Pedro Gonçalves sio mtu sahihi wa kuipeleka Yanga katika level ambayo inahitajika. So viongozi wamefanya maamuzi haraka sana na Pedro Gonçalves amevunjiwa mkataba na sasa anaondoka. Kocha Joao Maria Mota ambaye kwa sasa anafundisha klabu ya Ittihad kutoka kule Warabuni bado ni chaguo la Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa timu itakuwa chini ya Moalin na Patrick Mabed, lakini mwishoni mwa msimu Joao Maria Mota ni jina la kutazamwa zaidi kwa sababu Yanga wanamwadmire sana kocha huyo Mreno. Yes.